Tajiri huwa hana maneno mengi. Yanga bingwa.
Tajiri hana maneno mengi.
Yanga bingwa. Wao wanadaiwa na Kafu. Wana kila sababu ya kuweka viingilio ili wapate pesa ya kuwalipa Kafu. Na hao watu wamepigwa faini, wamezuiliwa hadi mechi zilizopita wasitumie mashabiki, mashabiki wasiingie, si ndio? Oh, nadhani ukiwaruhusu waingie bure si watatuharibia kuanzia barabara mpaka uwanjani. Kwa hiyo wana kila sababu. Tena mimi ni washauri mabosi zao wanaoweka viingilio, mzunguko iwe 20,000. Wale watu watie adabu.
Mzunguko 20,000 sio 5,000.
20. Wawekee mzunguko 20,000. Hawa watu 5,000 bado ni hela ndogo sana. Ukiwawekea 5,000 wataenda kutuharibia vitu. Wale yani wamebakiza hivi kung'oa ile TV ya pale uwanjani. Sasa tutakuwa tunatumia nini kutazama matokeo? Kwa hiyo wao wanatakiwa wawekewe mzunguko 20,000, VIP B wawekewe 40,000, VIP A wawekewe 60,000, alafu ile royo ile wawekewe 500,000.
Wanasema kwamba sehemu pekee ya kuingia bure ni msibani tu, lakini huwezi ukaja uwanjani ukamwangalia Morris Abraham ukiwa haujatoa hela.
Nani? Morris Abraham amecheza dhidi ya nani? Walisema Mpanzu hajakabwa na Young Africans.
Na Mungu
Yanga hawezi kuwa bingwa. Mwisho wa siku Mpanzu walisema kwamba ni shabiki wa Yanga. Mwenda alimweka mfukoni. Sasa huyo yani Morris ni nani? Ukiona Simba amecheza dhidi ya timu mbovu mbovu, mfano ni Usingizini. Sasa ulishawahi kusikia timu gani inaitwa Usingizini, rafiki yangu?
ile si Nsingizini.
Sasa hiyo Usingizini msimu jana imepigwa goli 8 na Stellenbosch, ile ambayo waliingia nusu fainali na Simba ya South Africa. Hiyo Usingizini inatoka michuano ya kimataifa msimu jana iligongwa chuma 8. Kwa hiyo pale wamekutana chupa na mfuniko. Kwa hiyo kumbe ni jinsi gani Simba anavyodhihirisha ni mbovu. Kama Stellenbosch aliweza kumpiga Nsingizini goli 8, yeye kafunga goli 3 afu anasema ana timu.
Ila ndo klabu ambayo inayotuwakilisha Tanzania katika michuano ya CAF, ambao Simba Sports Club ndo mwakilishi wa kugombania tuzo za klabu bora barani.
He! Dada, nani kakudanganya?
Sisi tumeona CAF.
22 23 Yanga si alifika fainali? Yanga ilikuwa na nafasi si chini ya 4. Nabi aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora, uongo? Nani huyu? Diarra aliingia kuwa mchezaji bora na golikipa bora, nafasi hizi kwa mchezaji huyu, uongo? Diarra aliingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora, Diarra akaingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora, uongo? Mayele akawa mfungaji bora, Mayele akaingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora. Sasa unaniambia utoporo gani? Kapombe na timu. Alafu Yanga na Yanga bado ikaingia kuwa klabu bora na akaenda hadi nafasi 5. Sasa waone hawa jamaa wataishia nafasi ya ngapi?
Unaona Kapombe anaweza katuletea tuzo Tanzania?
Atoboe wapi mbele ya Mayele? Na wewe na rafiki yangu na wewe.
Atoboy.
Yaani mbele ya Mayele top scorer ameenda kuwagonga Waarabu kina Riyad Mahrez Saudi Arabia.
Hebu naomba niingilie ugomvi.
Kapombe afurukute kwa na wewe rafiki yangu, tafuta swali lingine.
Hebu naomba niingilie ugomvi. Ujue sometime na nyewe waandishi wa habari tutakuwa tunakata makofi.
Tutakuwa tunawachamba yenyewe, yani tutakuwa tunawaziba na bangi tunaondoka.
Hivi yani ujue sometime wewe mtakuwa mnakata makofi.
Yaani wewe ukaseme Kapombe awe bora mbele ya Mayele.
Na Mayele.
Mayele ambaye kuwa kombe la klabu bingwa kachukua akaenda kawapiga Waarabu kule kombe la mabara Asia.
Kwani inawezekana?
Sasa hivi Mayele anatarajiwa kwenda kucheza dhidi ya PSG Continental ya mabara, alafu unaanza kutuletea maswala. Wewe na rafiki yangu bwana.
Tuzungumzie sasa walivyowasili Silver Striker siku ya Alhamisi hapa Tanzania. Walikuja na mbwembo kwa wanacheza muziki wakisema ya kwamba hamna uwezo wa kuwafunga na wana imani ya kwamba watafuzu hatua ya makundi. Mkiwa
CRDB alikujaje? CR Belouizdad msimu juzi. Airport aliulizwa unakuja je, una uhakika wa kumfunga Yanga? Muda huo kwake Algeria katupiga chuma hizi. Alikuja hapo airport akasemaje? Alisema Yanga hawa tunawafunga goli 2. Mwisho wa siku waliutafuta msaafu wakapotea na wakafika tu nchini kwao wakatimua na kocha. Waulize wale wengine nani wale tuliokutana nao kwenye kombe la shirikisho, wale wa Tunisia, wale Waarabu. Walitupiga no, walitupiga goli hizi kwao Tunisia. Hapa walikuja wakala chuma 3 wakaondoka. Mbona mzungumzi hivyo? Mazembe alifurukuta kwake Kongo tukatoka 1-1 tu. Hapa kwa hapa na wakajibomba fai na golikipa wao kutufunga goli la penalti. Mwisho wa siku. Kwa hiyo kujimwamba fai ni yani wana kila sababu ya kujimwamba fai kwa sababu hawajakutana na Young Africans akiwa kwenye uwanja wa nyumbani.
kuna picha za ulozi ambazo video zinasambaa mtandaoni kuonyesha Silver Striker kuna mambo akiwa anafanya kuelekea mechi ya leo. Wewe kama shabiki wa klabu ya Young Africans ulivyoziona zile picha ulizichukulia?
Wao wameroga, si ndio? Uwanja wa Mkapa. Tunao watu wanaoweza kutibua huo ulozi. Pacome Zouzoua anatibua ulozi kwa kuvunja ngome ya ulinzi ya upande wao. Tena leo ningependa hata Dennis Nkane aanze.
Hasa Dennis,
Ambavyo angewapelekea moto. Huyo Momo Doumbia mwenyewe. Yaani Pacome Peodoh Zouzoua mwakani anaenda kucheza kombe la dunia. Yaani yeye aende acheze kombe la dunia Afurahie kucheza kombe la dunia ili hali klabu yake haipo kwenye michuano ya kimataifa. Sasa leo njoo unakuja kumuona Messi amezaliwa upya.
Ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga nakwambia.
Madam Eliza, wanadai ya kwamba tatizo la timu yenu sio kocha Romain Folz ambaye imemfukuza, bali ni wachezaji wenyewe ndani ya kikosi chenu wamechoka, na wengine wakisema kwamba kama mmepigwa mmefanya makosa kumwacha Khalid Aucho na kumchukua Balakonte.
Hao waliochoka, kuna mtu amempelekea moto mara 6 mfululizo. Wao walikuwa na wachezaji vijana, tukaambiwa wanakuja kuwapima wachezaji wetu umri. Mwisho wa siku wazee wetu waliwapima vijana wao umri. Au hujui? Si alikuja hapa mchezaji tukaitwa, tukaambiwa anaitwa Debora Fernandes Mavambo aka Fernandez wa kule wa Man U, au yuko wapi sasa hivi? Buda ametafuta mkataba mpya kwenye mechi mbili za kimataifa.
Lakini kawa.
Kwenye mechi mbili akapewa, akaongezwa mkataba.
Lakini mali ipo sasa hivi.
Nani?
Budo.
Dhidi ya nani? Amecheza dhidi ya nani? Hivi kwenye mechi ya Ngao ya Jamii si alikuwepo? Tukutane saa 11.
Ungeanza kama unaona atakufa ngapi Silver Strikers?
Nani?
Silver Strikers.
Akituliza mdomo tunampiga goli 2 bila au 3 bila. Akiwa na mdomo, zile za jana za Azam ulizozishuhudia zitakuwa chache.
Pengine Young Africans na wao walete manager kama upande wa pili walivyofanya.
Mfumo wa mpira wa Afrika, mfumo wa mpira wa Tanzania hautaki mbwembwe za meneja. Meneja waachie Ulaya, kina Pep Guardiola ndo meneja wa timu. Umeelewa? Na hiyo situation ingekuwa Yanga, kwamba Yanga ndo ana manager na sio kocha, ungesikia kelele ambazo zingekuwepo. Lakini kwa sababu sisi huwa hatutaki ngebe wala hutakaji kuingilia majukumu ya mtu mwingine, hatutaki kuingilia shughuli ya mtu mwingine, huwezi kusikia kelele hizo. Sisi hatutaki manager. Sisi tunaenda na mfumo wa mpira wa Afrika.
Ila pila la kocha uliliona la manager.
Nani?
Pila la manager.
Amecheza dhidi ya nani?
Singizini.
Sasa Singizini ilipigwa dhidi ya Stellenbosch rafiki yangu goli 8, uniambia amecheza dhidi ya Usingizini, sijui Usingizini kweli? Alafu nikuelewe.
Shukrani sana Madam Eliza.
Karibu.
Okay, mtazamaji wa Matole TV, hapo unaona ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo itapigwa mechi ya Young Africans dhidi ya Silver Striker rasmi majira saa 11 kamili jioni. Kama unavyoona saa 6 kamili mchana ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wamekuja kuishangilia timu yao na wamekuja na ujazo uwanja kama unavyoona mashabiki ni wengi sana hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia na kuiwezesha timu yao hii ambayo inacheza mechi ya maamuzi, mechi ambayo itawezesha kweli kuweza kufuzu hatua ya makundi au waishie hapa, hatima ipo mikononi kwao, na wamekuja kuwapa sasa hamsha hamsha wachezaji wao ili waweze kuondoka na magoli. Inavyofahamika 2023 ambapo klabu ya Young Africans waliweza kufika fainali katika michuano ya CAF Federation Cup, ikaja hatua pili CAF Champions League ukaweza kufika hatua ya robo fainali ambapo wanakwambia wenyewe kitu ambacho kiliwafanya watoke katika mashindano ni figisu figisu baada ya goli la Stefan Aziz Ki.